Eti nishindwe kula kisa.
Ngoja niende basi. Wewe usichokijua ni kwamba tulipokuwa tunakuja hapa, huyu alikuwa saluni. Mimi nilikuwa na geng. Nilikuwa na watu ambao maisha yao ni Hennessy nyingi kuliko watu. Ndio wale pale. Kwa hiyo tumetoka nyumbani, lakini kila mtu alikuwa na majukumu. Alikuwa saluni, mimi nilikuwa na gang. Shout out kwa Babu Tale. I see you my brother. I see you. Sipo single mzee. Oh ho. My brother, I see you.
Na mtazamaji wa Ayo TV, huyu hapa ni msanii WHOZU akiwa ameshuka kwenye stage. Namuona Tunda. Tunda. Tunda, pita hapa, pita, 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 pita. Pita, pita, ngoja kidogo. Pita. Tunamwona Tunda na leo amekumbatiwa.
Kinywaji mimi narudi sasa hivi.
Lakini umeona alivyokukumbatia pale? Neno moja kwake.
Nakuja. Nampenda sana.
Okay, tutazungumza naye zaidi, lakini tumemsikia Tunda anasema anampenda sana WHOZU. WHOZU, kwanza hongera maji. Umezungumza kitu kizuri pale, lakini moja nimekuona umeenda kumkumbatia mama mtoto wako. Sawa WHOZU, lakini tumeona mtandaoni Tunda aliweka wazi ya kwamba nyinyi yani hayuko kwenye mahusiano. Kwa lugha nyingine ni kwamba nyinyi mmeachana. Lakini leo tumekuona pale umeongea ukasema kwamba umemkumbatia na ukasema mko sawa. Nini kinaendelea?
Kama yeye aliweza kuposti hivyo ni sawa, lakini mwisho siku mimi ni mzazi na yule ni mzazi mwenzangu. Ameniheshimisha, nimekuwa baba. Mwanangu atakuwa mkubwa. Ni vibaya sana mwanangu aje awe mkubwa, afu isitoshe ni binti, aje aone baba yake amemdhalilisha mama yake mbele ya umati wa watu. Sio kitu kizuri. So yeye kama ameandika hivyo, ni yeye ameandika hivyo. Lakini for me naheshimu kwa sababu sisi ni wazazi. Naheshimu kwa sababu yule ni mama, mimi ni baba na tuna mtoto pia. Yeah, so
Kwa unalinda heshima ya mtoto na familia yako, lakini kiuhalisia ukweli ndo ule ambao alieleza, ama ukweli ni upi?
nafikiri hiyo ndo busara ambayo mimi naweza nikaitumia kwa sasa. Yeah. Yani nalinda heshima ya mwanangu, lakini yeye kunifanya mimi niwe baba, mimi nitamheshimu tu milele. Yeah. Heshima yangu ipo kwake. So maisha huwa yana move, watu wanaendelea, lakini still you need to respect kila kitu. Aliyokusaidia, aliyokufanya uwe baba. Wewe Video ndo mtu ambaye kwanza umenifanyia interview, umenipokea Moshi FM huko na kurespect, you know? So ukiwa na heshima na kila mtu utaishi na kila mtu vizuri. Yeah, so tuiache hivyo, ibaki hivyo. Yeah.
Lakini kila mtu anaendelea na maisha yake, ama
Yeah, kila mtu yuko na maisha yake. Yeah.
sababu ya kufikia huko ilikuwa ni nini?
Sababu ya
Ya kufikia mpaka huko kila mtu anaendelea na maisha yake.
hawezi umesema umeona kwenye mtandao ameeleza mama mtoto. Basi hata mimi niliona tu hivyo kwenye mtandao imepostiwa kama wewe ulivyoona na mimi niliona. Yeah.
Kwa mama mtoto ana majibu kamili.
Yeah, nafikiri labda ukae naye umhoji yeye, atakwambia sababu na kwa nini labda ameposti hivyo na nini. Mimi niliona kama ulivyoona wewe.
Okay?
Yeah.
Lakini wewe mapenzi kwa mwanao yako vile vile unamuona, unamhudumia, shughuli zote zinaendelea kama
Namheshimu mama, namheshimu na mtoto. Ile ni familia yangu. No matter what, no ugomvi, tumepatana, tumegombana, tumerudiana. Respect is everything.
bana. Nimepewa tetesi kuna mjengo mmoja wa hatari wa kwako Too Much Money wanatafuta siku ya kuzindua.
Video. Unaongea kwa sababu unanijua. Wala hujasikia, unaongea kwa sababu unanijua.
Ni taarifa za kweli eh?
Ni taarifa ambazo wewe tayari una. Hebu naomba ni wangetakiwa niruhusu hali mimi nizungumze.
Okay.
Lakini 70% upo sawa.
Basi sawa. Sisi tutaendelea kutafuta na yeye tutajua zaidi.
Yeah, blessing bro. Yeah.